Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu popote pale ulipo, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa Jua Kali, na leo hii tunamuona Kitundu akiwa anajiandaa kwenda katika mashindano ya dance, lakini vile vile tunamuona Mr. Thomas naye akiwa anajiandaa kwenda kazini, na pia tunamuona Maria ameshatoka nyumbani kwa Mr. Thomas lakini amesahau pete. Na pia tunamuona Mr. Thomas wakati anaendelea kujiandaa kwenda kazini, anachukua simu yake ambayo ameiweka mezani, anaona pete ya Maria, anaichukua ile pete anaiweka kwenye koti, lakini anafikiria, anaichukua tena ile pete anairudisha pale pale mezani, anaondoka. Na tunakuja ofisini tunamuona Ana anawaza, anasema hii dunia ina siri kubwa jamani, mbona nimeanza kuogopa mimi? Hivi mama akijua itakuwaje anavyomwamini Aunty Zai sasa? Okay, sijui itakuwaje. Tunaona anaendelea kufikiria, anasema Frenki kaka yangu umefanya nini sasa? Hapana, Mungu tusaidie, hii ni zaidi ya laana jamani. Na pia tunamuona Mr. Thomas wakati anatoka chumbani kwake, anafika sebleni, anamkuta Felix, anamwambia sijapata ripoti yako wiki ya pili sasa. Felix anamjibu baba yake, anamwambia nitatuma mchana. Mr. Thomas anamwambia Felix, kama kazi imekushinda acha. Kama kazi imekushinda acha. Huwezi kuchanganya mambo yetu na kazi, haviingiliani. Felix anasema nimesema natuma mchana, mimi ni mtu mzima najitambua. Tunakaa hapa kufuatana fuatana kila wakati kwa nini? Nitatuma mchana. Tunaona Thomas anataka kufungua mlango, anataka kuondoka, lakini Felix anamuita Thomas, kila kitu kilishaanza kuwa sawa, pamoja na malumbano, maugomvi, mambo yaliyotokea, lakini sasa naona unataka tuanze mwanzo. Thomas anamwambia Felix, unataka kusema nini? Felix anamwambia nani mwingine zaidi ya Maria? Thomas anamwambia nyamaza. Tunaona Thomas anafungua mlango anaondoka. Na tunamuona pia Frank naye anafika ofisini, anamkuta Vivian pale reception, anamsalimia, anamwambia Vivian kwema? Vivian anasema kwema, nashukuru Mungu, sijui wewe. Frank anamuuliza Vivian, anamwambia Maria kafika? Vivian anamjibu, anamwambia hapana, bado hajafika. Na pia tunaenda nyumbani kwa profesa, tunamuona Eva anamwambia Naira, anamwambia he, mwenzangu kulikoni tena? Maana humu ndani mambo hayaishi. Huyu ana tena amefanyaje? Naira anamwambia Eva, mimi mbona sikuelewi, unaongelea nini? Eva anasema shoga yangu, mama yako na bibi Ana wanagombana huko chumbani kuhusu Ana, lakini pia nimemsikia bibi Ana anamwambia mama yako huyo Naira naye atajua. Nikasema he, kuna nini? Naira anasema kuna nini na mimi nijue nini? Eva anamwambia Naira, mwenzangu, nilipotoka chooni wakaacha kuongea, lakini inavyoonekana kuna kitu kibaya sana kimetokea, maana mama yako anamkataza bibi Ana asiseme chochote, kutakuwa tu kuna kitu. Naira anamwambia Eva, mimi naona wanataka tu kunifukuza na hii mimba yangu, maana mama namuona kabisa alivyonichukia. Eva anamjibu anamwambia hapana mwenzangu, mama hata kama akuchukie sio kwa kiwango hicho, lakini wewe niachie mimi, nitachunguza kila kitu, habari zote nitakueleza, lazima hapa kuna kitu hapa. Na pia tunamuona Felix akiwa nyumbani, yuko na laptop anaendelea kufanya kazi zake. Tunaona anapigiwa simu, anashangaa ile simu, inaonekana anashangaa yule alompigia ile simu, anaichukua anasikiliza. Na pia tunaenda nyumbani, no, tunaenda ofisini, tunamuona Ana anamfuata baba yake ofisini, anamwambia baba, kiukweli umetukosea familia yako, yani huo ndo ukweli, ukubali ukatae. Profesa anamwambia Ana, wewe ni mtoto mdogo sana, lazima ulitambue hilo na ujue ya kwamba katika maisha ndani ya ndoa kuna mambo mengi yanatokea. Ana anasema baba, nikikuangalia ni wazi kabisa hujui hii siri imekugharimu kiasi gani. Baba anamwambia haijanigharimu chochote, nakwambia mimi nilikwisha jipanga jinsi ya kukabiliana nalo hili, na mtu aliyenifungua macho ni Bili kutaka kumuoa dada yake, na hili nitahakikisha litatokea mpaka Bili hapo atakapotambua kabisa kuwa yule ni dada yake wa damu. Ana anamwambia baba yake, anamwambia umechelewa, Umechelewa. Yaani ni wazi kabisa unayoyafahamu wewe ni haya tu yaliyopo kwenye mwanga, ila yale ya gizani baba bado ni siri kubwa sana kwako. Profesa anamwambia Ana, anamwambia unamaanisha nini? Ana anasema baba, hii laana utaibeba wewe na Antizai kwa mikono yenu. Na ninachokitaka sasa hivi, kama mpango wako ulivyo, weka wazi, kila mtu ajue, alafu subiri majibu yatakuwaje. Baba anamwambia Ana, unamaanisha nini? Ana anamjibu, anamwambia ninachomaanisha babangu, hakuna mtu atakayefurahi hii habari, na yote kwa yote achana na sisi. Hivi umemfikiria Naira baba? Huyu Naira ambaye unadai ni mtoto wako wa kumzaa, huyu Naira ambaye tumeishi naye miaka yote ndani ya nyumba moja, mtoto aliyezaliwa kama kijakazi, na yeye mwenyewe akaja kuwa kijakazi. Na kama haitoshi babangu, unamlipa na mshahara yeye na mama yake, akishuhudia wewe ukitulea sisi kwa mapenzi yote akiwa kama kijakazi, na sisi ndugu zake tukamwangalia kama kijakazi. Kumsomesha ni nini? Haimaanishi huyu Naira akija kujua wewe ni baba yake, unadhani atafanya nini? Baba anasema, anamwambia kitu Ana, mimi anamwambia Ana, anamwambia mimi nimejipanga kulimaliza hili, na ninachoomba acha ukweli ufahamike, na mengine nitapambana nayo hapo hapo yatakapojitokeza. Ana anamwambia hakuna unachokijua babangu, sidhani kama ni rahisi kiasi hicho. Ana anaamua kuondoka. Lakini pia tunamuona Kitundu akiendelea kufanya dansi huko Nairobi. Tunaona ya kwamba majaji wanaonyesha tabasamu, wanafurahi kuona jinsi Kitundu anavyojituma. Na pia tunakuja tunamuona Maria anafika kazini, anamuuliza Vivian, anamwambia shoga yangu Frank kafika. Vivian anamwambia anamwambia hebu tulia kwanza, mbona uko juu juu hivyo? Maria anasema mama wa tukio lishanikuta. Vivian anamwambia tena. Maria anasema Frank kafika jamani. Vivian anamwambia kwa matukio wewe, Frank kafika muda mrefu, na alivyofika tu cha kwanza kukuulizia wewe. Maria anasema he, yani sijui leo nikajiandae kwa shari gani huko. Vivian anamwambia umeshaharibu. Maria anamwambia mama, ukiona nimeharibu sehemu moja, kwingine nimeenda kutengeneza, ngoja nikajikomboe kwanza. Tunaona Maria anaondoka. Tunaona Vivian anasema na uchakara wangu wote mimi Vivian, mara sijui shemeji, mara nini, lakini va Maria siviingii. Maria ni dada mkuu kwenye hizi sekta. Kuwa uyaone. Na tunamuona Maria anapeleka chai kwa Frank, ofisini kwa Frank. Anaingia anamwambia za asubuhi mpenzi. Anamwambia nisamehe, najua umenikosa asubuhi, nilikuwa nimepata dharura, nilipigiwa simu kuwa mama amezidiwa, kwa hiyo ilibidi niende kwa mama mdogo nikamwangalie. Anasema sasa nilivyokuwa nimechanganyikiwa nikasahau hata kukupa taarifa, nisamehe. Lakini tunamuona Frank amenyamaza, hajaongea chochote, anaangalia mikononi, anaona kwamba Maria hana pete, anamuuliza pete iko wapi? E bwana we, hayo ndio yaliyojiri ndani ya leo hii ndani ya Jua Kali. Endelea kuwa pamoja nasi kufuatilia hapa hapa katika Kiswahili TV. Endelea kuwa na sisi kwa ajili ya habari nyingine na mambo mbalimbali yanayoendelea hapa kwenye Kiswahili TV.